When I call, she's so busy, pick my phone. That's why I don't say hello.
Tuambie kuhusiana na background yako ya elimu.
Alikuwepo hayati rais wetu Magufuli.
Wamekosa kazi ya kufanya na issue zingine kama hizo.
2018 hivi nafikiri.
Kufanya naye kazi.
Ikawa inaangaliwa paka bungeni.
Management unayo?
Nimo Kenya, Uganda, Nigeria.
Ni machozi zamani sana. Yes, asante mtazamaji wa Kiswahili TV. Kama kawa is another day, tuko na exclusive interview kwa ajili ya wewe mtazamaji wetu kukupa madini mengi ya kiburudani ambayo yanatokea kutokea Kiswahili TV. So I hope kwamba uko poa na uko ready kwa ajili ya kusikiliza na kutazama kila ambacho kinaenda kuhappen. Nikuombe tu kwamba usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, uwe wa kwanza kupata notification ya interviews ambazo tunakuwa tunazifanya, au vipi? Mimi naitwa Nelly, Instagram natumia NellyAyoTZ, Nelly AYO, alafu TZ inakuwa imekaa mzuka zaidi, so ukifanya hivyo inakuwa imekaa mzuka zaidi. So leo nitakuwa na Nezo B, Nezo Biashara, ambaye ni moja kati ya wasanii pia ambao wana raise up vizuri game ya Bongo Flava kutokea asili. So yuko na vitu vingi sana vya kukuambia kule ambako ametoka, alipo sasa hivi na ambako anataka kwenda. So stay tuned right now, au vipi? Nelly, that's my name. Nezo B, na ni moja kati ya wasanii ambao wanajua vizuri kupangilia mashairi yao, lakini pia sauti yao imekaa mzuka kinoma noma. So anatupa flavor kidogo ya kuintroduce vile ambavyo yeye ni msanii mnoma.
Yo, yo, it's me again, Nezo B in the house, all the way from Arusha, Tanzania. Au vipi bana eh? It's been a long time. She wanna see me like that. When I call, she's so busy, pick my phone. That's why I don't say hello. Oya, sikia nikueleze mpenzi, na mengi ya kuchonga nawe. Kati ya watu waloteswa na ya mapenzi na mimi nimo. Oh yeah. Oya, it's me bana, Nezo B in the house. Au vipi eh? Yeah.
Bana, noma sana. I hope kwamba umesikiliza sauti, melody na issues zingine kama hizo, lakini pia na content ambayo imebeba. Bana Nezo, nataka uniambie kwanza sauti ambayo inaitoa inaonyesha kabisa ni mtu ambaye yuko serious na kile ambacho anakifanya na anafanya mazoezi pia. Life pia inakuhitaji wakati mwingine, au vipi? Jinsi gani ambavyo unapata tabu katika kutengeneza sauti na kumaintain?
Yeah, of course unajua ukiingia kwenye swala la mziki kwanza inabidi ujue ni biashara unafanya, na kama ni biashara unafanya lazima pia uchukue muda kabisa wa kutenga kwa ajili ya hiyo biashara, kwa sababu utakuwa unahitaji positive things ambazo zinaweza zikakuletea impact kwenye biashara yako, si ndio? Kwa hiyo lazima uwe na muda wa kuweza kufanya mazoezi kwenye mziki wako ili kusudi pia uweze kukitumikia kile ambacho unakitegemea. Kwa maana kwamba mziki wa kuimba lazima ufanye mazoezi kiukweli, tusio wanafiki, kwa sababu mara nyingi wasanii wengi sasa hivi tumekuwa tunatumia vileo, unajua ile kuweka saa kupata vibe. Kwa hiyo kama utumii haufanyi mazoezi, I mean, ile sauti unaweza ukaipoteza. Kwa hiyo unapofanya mazoezi, yani ni sawa na mtu anayefanya, sijui nikwambia, anayecheza mpira. Yani huwezi eti amekaa tu from nowhere afu kasema atakuja kuwa msanii nani, I mean mchezaji mzuri, no. Yani lazima pia ufanye zile vigorous activities ambazo zitakufanya uweze kufikia malengo yako. Kwa hiyo tunachukuaga muda kama lisali moja, masaa mawili, unakaa unaweka biti, una play ukiwa hata nyumbani, unaanza kuimba mashairi yako. Kwa hiyo ile inasababisha sauti una maintain vizuri. Yeah man.
Yeah, vile ambavyo unaongea na baadhi ya vocabulary ambazo unatumia kwa maana ya misamiati inaonyesha ni mtu ambaye pia yuko elite kwa maana ya shule amepita.
Yeah, sure.
Tuambie kuhusiana na background yako ya elimu, kwa sababu wasanii wengi nyuma zamani walikuwa wanaingia kwenye muziki baada ya kuwa wameshindwa kwenye elimu, wamekosa kazi ya kufanya na issue zingine kama hizo. Background yako ya elimu tuambie.
Mimi ni mzaliwa wa Arusha na nimesoma shule ya msingi inaitwa Loruvani kwa Arusha hapa hapa. Nikasoma pia shule ya sekondari kwa maana kwamba kidato cha kwanza mpaka cha nne iko Arusha hapo hapo. Nikafaulu pia nikaendelea form 5 na 6 Bishop Dunning ambayo iko hapa hapa Arusha. Nimemaliza chuo ndo sijaenda, na chuo sikuweza kuendelea japokuwa nimefaulu na division 2, na nilichukua masomo ya science CBG, chemistry, biology and geography. Ni kutokana tu na mwenyewe unajiangalia. Unajua kipindi kile nakumbuka nilivyokuwa nasoma alikuwepo hayati rais wetu Magufuli. Kwa hiyo alikuwa na slogan kwamba wanafunzi ambao wanasoma private wasiweze kupatiwa mikopo kwa sababu familia zao Kama unakumbuka hicho kitu, ilikuwa 2018 hivi nafikiri. So kipindi kile mimi sikubahatika kupata mkopo kwa sababu nilikuwa nasoma private. So ile ndo ilinifanya nikashindwa kuendelea, lakini I hope kwamba sasa hivi nimepata kazi, niko najikusanya, kwa hiyo soon naweza nikasomea kile ambacho sasa nakihitaji, kwa sababu anasema elimu haitupwi wala haizeeki, na naamini kabisa elimu haina mwisho. Kwa hiyo naweza nikasoma hata nikiwa na miaka 40 ngapi fresh na maisha yakaendelea.
Bana, fresh sana. Umefanya muziki wa umekuwa huko katikati hip hop kidogo kuchana, lakini hii bongo flava. Kuna wakati pia ulikuwa unajihusisha na masuala ya kurun comedy. Yeah, sikuona ukiigiza moja kwa moja, lakini ulikuwa kama director na ulikuwa kama owner wa ile project. Vitu hivyo vitatu nataka uniambie kwa nini sasa hivi unaonekana kustiki zaidi na kuimba. Uliona pengine changamoto ni nini?
Ya kwanza ni swali zuri sana. By the way, kuna watu wengi wanashindwa kunielewa kama ulivyosema, sio wewe tu. Na hii imekuja kutokana na ubunifu. Unajua ubunifu, ukishakuwa mbunifu, yani vitu vyako vinakuwa vinatizamwa sana. Lakini ukiwa unafanya kitu ambacho ni the same kila siku unawachosha watu. Mimi nilikuwa ni director pia. Director ambao nimeweza kurun Mawese Comedy, nimeweza kurun Kipago Comedy. Hata hii Swahili TV ni damu yangu, yani hii ni uzao wangu. Mimi nimeweza kurun hii kitu mpaka imefikia hapa. Kwa maana kwamba nilikuwa ni director, nikamuinvite mwenzangu, nikamuonyesha mambo yanaenda hivi, mpaka sasa hivi naona Swahili TV nayo na enjoy kiukweli. Kwa hiyo yani issue hapo katikati, unajua vijana bana, hawa vijana mimi nashindwa kuelewa. Niliweza kupambana na Kipago Comedy, ikawa inaangaliwa paka bungeni, na natafutwa paka na wanajeshi huko kambini, wanaambia tunapenda bana unachokifanya na nini. Lakini kuna mambo yakaingilia napo katikati, vijana wakapata ushawishi kwamba huyu jamaa anawatumia nini, hatuoni hela nini na nini. Kwa wale vijana mwisho wa siku wakaanza kunizingua. Kwa hiyo pale kuanzia pale mimi nikakata tamaa kuendelea kuwa director. Nikaachana na comedy, nikafungua channel nyingine ambayo ni ya udirector, ambayo mimi nilikuwa na act kama director kushuti video za Bongo Flava, inaitwa Kipago Inki Video Production, iko YouTube na video kama tatu hivi kali sana ambazo nimeweza kuzishuti na kudirect mwenyewe. Nikaenda hivyo nikawa nimetoa na punguzo la bei kwa wasanii wa Arusha, kwa sababu najua kushuti video pia ni gharama. Nikawa nimewapa bei yangu ambayo ni nzuri tu kwamba kwa video fulani affordable ili tuweze kusukumana. Lakini bado nikaona kuna changamoto, msanii analia zaidi ya hapo, afu nikiangalia equipment sina nazikodisha, ikanikata tena moyo. Kwa hiyo ilivyonikata tena moyo, nikaona nirudi kwenye comedy, lakini nijisimamie mwenyewe. Mi by the way pia nafanya comedy, ni director na nafanya pia vichekesho. Kwa hiyo kuna channel yangu inaitwa Mawese Comedy, ambayo hiyo Mawese Comedy sasa ina comedy ambazo nimeshoot mimi mwenyewe binafsi, nimejishuti, ziko kule. Kuachilia mbali na hapo, pia swala lingine ni ile ambalo umesema watu wanashindwa kunielewa mimi ni director, ni msanii, na kama ni msanii mbona na rap au bongo flavor ya. Of course kwanza mimi nimeanza hip hop. Yaani wakati naanza mziki wangu nilianza nikiwa na rap sana na watu walikuwa wanapenda the way ninavyo rap. Yeah, sasa kuna kitu fulani watu wanasema kwamba ukitaka pia kupiga hatua lazima uangalie wasanii wakubwa au wasanii wazuri au ambao ni vioo, yani zaidi yetu ambao tunawaangalia wanafanya nini, umeona? Kwa hiyo baada ya kuangalia nikaona oh, kumbe game letu sio hip hop tu, kuna mziki huu pia watu wanauhitaji. Na kweli kuanzia pale nikaanza kuchange, kuanza kuimba. Nakumbuka nyimbo yangu ya kwanza nimeanza kuimba inaitwa Uliniona Mimi Sifai, alafu ikaja Kwake. Baada hapo sasa ndo nikaanza kujiona na mimi kwamba huku kumbe na uwezo wa kufanya.
Toka kwenye kuanza kuimba, Nimo ilikuwa ni ngoma ya ngapi?
Nimo ni kama ngoma ya nne wakati naanza kuimba mziki wangu kabisa, ile kuimba Nimo ni ngoma ya nne, na Nimo ndo ilinitambulisha vizuri, kila mtu akanielewa. By the way, kama unakumbuka na kama unakumbuka pia Nimo iliweza kufanya vizuri TBC, tulishindana karibia watu 50 huko 100 na kitu, nikawa mshindi wa 5. Unaona, kwa hiyo unagundua kwamba watu waliona ule mziki kumbe na uweza. Kwa hiyo kuanzia pale nikapata matumaini kwamba kumbe sio kurap sana. Lakini trust me, yani nikirap unaweza ukaniambia usiimbe na nikiimba unaweza ukaniambia usirap. Kwa hiyo ndo nimekaa ka hivyo yani.
Umefanya kazi na maproducer wengi. Ni producer wa aina gani ambaye huwezi kufanya naye kazi?
Yani kiukweli siwezi fanya kazi na producer ambayo hana experience ya mziki. Yani kwa maana kwamba kuna producer mwingine anajigongea tu beat lakini hazina vibe.
Lakini anahisi yeye ni producer professional. Sasa kwa Icon au kwa nafasi ambazo tulizofikia saa hii, hatuwezi tena kufanya mziki wa huko back ambao tulishai kufanya. Kipindi hiyo tuna rekodi ngoma ni local, very local, lakini ukipeleka redioni unapata pomposity za hatari kwamba unaweza. No, sasa hivi mziki watu wanakagua man. Kwa hiyo yani mimi siwezi fanya na upcoming producer ambao hana uwezo. By the way, sio kwamba namaanisha naweza nikafanya na wasanii nani ma producer wakubwa ambao wameshatoka kina nani nani, no. Naweza nikafanya mchanga lakini ana kitu.
Mchanga lakini awe na kitu
Kwa mfano kama leo, by the way leo pia wakati nakuja huku interview nilipitia sehemu fulani kushave kidogo nikae sasa, unajua mambo ya interview, yeah man. So pale nikakutana na producer mmoja anajigongea beat, nikamwambia hizi niona anatengeneza, yeah, nafikiri pia mafayafaya anamuelewa huyu Charlie. So anaitwa Chanya. Nimesikiliza beat nikaona mbona Umeni ana uwezo mkubwa afu ni beat maker hatari sana. Nikamwambia leo ili beat ili nimelielewa, lieke nitaenda kulifanyia jambo. Kwa hiyo unaona kwamba sio kwamba sifanyi kazi na maproducer au wasanii pia vile vile wadogo, ila tunaangalia uwezo kwa sababu jina tulilonalo saizi ni kubwa. Sasa tukifanya vitu ambavyo havieleweki, da itakuwa noma sana brother.
nyuma inakuwa ni yes. Movement zote hizo zinahitaji usimamizi kwa sababu tunafahamu watu wanakuwa, licha kwamba unakuwa kimuziki, unakuwa pia kwa umri. Kwa hivyo vitu vinaingiliana, kuna masuala ya kifamilia ya ambayo umetokea kwa maana ya wazazi wako, kuna familia wewe mwenyewe kuwa nayo, unajua zile. Hapo lazima utahitaji management ya kukusaidia kuendesha vitu vyako. Tuambie kuhusiana na swala la management, unayo na imekaa vipi?
Of course management inayo inaitwa Black Market Records au BMR, iko Kenya. Ile Black Market Records kwa historia ambayo nimeipata ni lebo kubwa ya music kama ilivyo Wasafi, umeona, ambayo iko nchini Marekani, yani pale ndo chimbuko lao, lakini wameweza kudistribute kwenye nchi za Afrika tofauti tofauti ikiwemo Kenya, Uganda, Nigeria na Tanzania. Soon nafikiri watafika, ndo maana wameweza kunisign mimi kama msanii wa Tanzania kusudi pia wapate wasanii huku ambao wanaweza wakarun nao. Black Market Record kwa sasa hivi iko Kenya, yani makao makuu iko pale Kenya, nchini Kenya. Yuko Cedric ambao pia ndo kiongozi wetu mkubwa kabisa. Alafu kuna ma managers ambao tumepewa kama Hakim Dankes, kuna Paula na kuna nani mwingine, kuna Lickman. Kwa hiyo sasa hivi niko under management na ndo wameweza kusimamia video yangu ya My Last Warrior ambao soon tu nafikiri mwezi wa 10 itatoka, na wao ndo wameweka pale effort yao kubwa, na kiukweli nawashukuru sana kwa sababu pia wameweza kunitoa sehemu moja kufikia sehemu nyingine, na ukiangalia ile ni lebo kubwa, by the way, lebo kubwa kama ilivyo Wasafi. Yeah, kwa hiyo niko under management.
Swala la mikataba ndo ambalo kidogo limekuwa ni changamoto kuanzia lugha ambayo inatumika. Kiingereza naamini unafahamu, lakini inaweza isiwe kwa kiwango hicho. Niambie kuhusiana na mkataba, kuna challenge ambayo uliiona?
Swali zuri sana mwanangu, umegonga in deep sana you are conscious. Of course kiukweli nisikudanganye, mahali wasanii wengi tunapigwa ni kuhusiana na mkataba. Yaani kwenye swala la mkataba bro, mtu asikudanganye, hakunaga pale elimu. Mimi nimesoma of course, nimefika form 6 lakini yani unajua mtu akitaka kukupiga anatumia vocabulary ambazo huwezi ukazimaster. So unajua pako mtafutie wakili umlipe akusomea akutafsirie. Kwa hiyo hata mimi mkataba wangu ulikuwa ni mgumu. Nilikuwa nasoma lakini vipengele vingine hola. So unajua sisi wasanii ambao ni new tunakuja kwenye industry huwa tunakuaga tuna ile shauku au desire ya kuweza kufikia malengo haraka haraka. Kwa hiyo unaletewa mkataba hutaki kuelewa ni saini chapu. Maana kwanza lebo kubwa kama Black Market utaachaje kusaini? Kwa hiyo hata mimi kiukweli niliupitia juujuu na nikasaini, na nilichokuja kukiona ni kwamba ule mkataba una mambo mengi ambao nikisema nianze kucrash pengine nisinge usaini. Lakini kwa sababu pia kuna kitu nimekidemand nikaona anyway wacha tu nifanye hivyo kwa sababu almost inakuwa ni 1 years au 2 years then una terminate mkataba unaendelea na maisha mengine. Kwa hiyo nikaona sio mbaya. Na nikwambie ukweli, hata sasa hivi ukiangalia issue za WCB pale unaona kila msanii anayetoka anapigwa hela ndefu, anapigwa vikwazo hizi, hiyo yote ni mikataba. Ndio maana kwa wasanii wanayejielewa wanajitafuta wao wenyewe.
Ili kusudi hela yao isicheze mbali. Unajua issue ya mkataba, unaweza ukanipa mi dili, naenda kufanya show Marekani au Nigeria, si ndio? Show inaingiza milioni 25 au milioni 50. Lakini kwa sababu kulingana na mikataba unaambiwa labda msanii mwenyewe kwenye pasei ya 100 msanii anachukua 25. Hiyo the remainers anachukua nini? Management. Kwa hiyo unaona msanii anagandamizwa, hata kupiga movement inakuwa ngumu.
Sikia Usini Machozi zamani sana kilipokuwa na iti anasema mkataba aliokuwa ameweka na ambaye ni meneja wake anakata hata nguo anakata kwamba nguo fulani ulivaa, kula ulikula nini, kodi, kwa anajikuta pesa anakuja kupewa haifiki 50,000, alafu ndo yuko top kabisa, wazazi wake wakawa wakamletea shida sana mpaka akafika mahali kamleta changamoto. Kwa nadhani hiyo ni elimu pia ambayo amesema Nezo kwa wasanii. Yes.
Na la kuongezea hapo, kwa hiyo changamoto ambao wasanii wa zamani ambao walikuwa wanapigika ni kuhusiana na mkataba. Walikuwa wanaletewa mkataba imeandikwa kwa Kiingereza, wao Kiswahili tupu, hawaelewi. Lakini unakuta kuna demanded ambazo zimewekwa kwenye mikataba pale, ambao mwisho wa siku akija sasa kuterminate mkataba ndio ile wanaondoka wako kapa, hawana chochote. Na huo ni ushahidi upo. Ukiangalia wasanii wa zamani hawana maisha na wanakufa kwa stress. Unakuta wengine ni wameshakuwa mateja, wengine ni alcoholism, kwa sababu wana stress kwamba si tuna majina makubwa tunajulikana, tulichokipigania mpaka leo hakuna. Lakini hiyo issue yote unakugundua ni mikataba. Wengine walikuwa pia hawafanyi kazi na mikataba, lakini
Yes. Kwenye swala utoaji wa ngoma vipi? Kwa sababu kuna msanii hapa Tanzania alishawahi kuingia mkataba na lebo kubwa tu Afrika, lakini alichokuwa na mkataba ulivyokuwa unasema ni kwamba anapaswa kutoa ngoma moja kwa mwaka.
kwa mwaka.
Baadaye akaja akaona kama anachelewa na ile era yake inampita. Mtu mwenzake kwa mwaka ana ngoma 3 4, ana collab 3, anakaribia ngoma 7, anasikia kwenye rotation ya radio station. Kwa upande wako hilo lipo kwenye mkataba kwamba pengine unapaswa kutoa ngoma ngapi kwa mwaka?
Kwanza kabla sijajibu, kuna mambo mawili. Unapoingia kwenye lebo ambao pia unaitizamia hiyo lebo ni kubwa, inabidi ukubaliane na matokeo. Kwa maana kwamba kuna mambo mawili. Kuna hiyo issue ya kutoa ngoma. Kwa mfano tukimwangalia Hanstone. Hanstone alitoka Wasafi kwa sababu ya kigezo hicho hicho, ana ngoma alafu ni hit song, alafu akiangalia ndo ziko kwenye piki, yani ndo zina bank kwa muda huo. Lakini akaona sasa mbona hao wanaendelea kunibana wakati mimi naona hizi ngoma ndo zinaenda muda huu, umeona? Kwa hiyo akaterminate ule mkataba. Na so yeye tu, wako baadhi ya wasanii wengi, Mavoko, umeona? Issue mimi nachoamini ni kwamba kuna mambo mawili. Ya kwanza, ukiwa mvumilivu ukafata kile lebo kinachotaka, unaweza ukawa msanii mzuri kwa baadaye, kwa sababu lebo huwa wanakuandaa, hawataki wakurupuke, wanaekeza hela. Kwa hiyo hawezi kufanya mambo haraka haraka. Wana wasanii zaidi ya 10. Sasa wewe unataka kutoka wakati wao wametizamia labda tunamtoa labda mtu fulani. Umeona? Kwa hiyo hapo kuna kachangamoto. Na issue nyingine ni hiyo, ukiona kwamba pia mkataba una maana, sio lazima. Unaweza ukakaa mwenyewe ili uweze kupanga sequence ya kuweza kutoa nyimbo yako, ngoma after ngoma. Umeona? Kwa mfano kama mimi kwenye lebo yangu changamoto hiyo ipo kiukweli. Yaani kwa mfano nimetoa My Last Warrior ambayo ni EP yangu ina ngoma 6, nafikiri ni miezi mitatu minne iliyopita sasa. Nimepambana nao na this time na nyimbo mpya ambayo naona ndo wakati wake wa kutoka. Kwa mfano Mapiano. Mapiano saizi iko kwenye piki, japokuwa ndo inapotelea. Kwa hiyo ilikuwa ni muda mzuri wa kuendelea kutoa ile mapiano, lakini unakuja kuangalia nashindwa kutoka sababu tayari niko under management, nasubiria wao wanipangie. Kwa hiyo issue ni uvumilivu. Kama nikiona haiwezekani zaidi na terminate tu mkataba, alafu naanza kutoa mangoma.
Nezo B ni aina gani ya muziki hawezi kufanya? Sababu tumeshaona hip hop na kuimba na kuigiza pia na director anafanya. Ni muziki aina gani ya muziki ambao hawezi kufanya?
Kwanza kwa mashabiki zangu wote mnaonisikiliza kupitia Swahili TV na kunitazama pia vile vile, au vipi bana? Leo acha niwaambie ukweli. Mimi ni msanii, sio MC, sio rapper, so singer alone, no. Naita msanii. Unajua ukishajiita msanii hauna category yoyote ya music. Mimi nafanya mziki mzuri. All good kind of music nafanya. Kwa maana kwamba bongo flavor, hip hop, dancehall, singeli, yani mziki wote ambao it depend. Mimi mpaka kwaya nayo bro. Na nyimbo yangu wa kwaya kabisa tena 3, lakini sijazitoa kwa sababu nasubiria tu, kuna muda ukifika unatoa inspiration song. Umeona kama akina Ben Pol mbona anafanya tu inspiration song, umeona? Kwa hiyo nachoamini kwamba ukiwa msanii unayejielewa huwezi ukastiki kwenye mziki mmoja. Kwa hiyo mimi nafanya miziki yote hiyo.
Ili mradi tuwe miziki mizuri watu wanasikiliza.
Yes.
Yeah.
Watu wengi wanaamini kwamba ukisha kuwa na familia ndo tayari umeshajitengenezea njia ya kupotea.
Potea.
Kwa upande wako kuna namna ambavyo lina ukweli au unaona tu ni hadithi za mitandaoni?
Kiukweli kuna vitu vingine inabidi tuwe honestly kwamba tusifiche. Kwanza wasanii tunaonekana ni wauni sana. Yaani wasanii kila mtu ukimwambia mimi msanii ana say wewe msanii basi wewe ni hatari. Yaani wengi wana hizo zana na hizo zana zimejengeka kwa sababu ya wasanii waliokwisha kupita. Walikuwa na madem sita, anaoa huyu, anachana huyu, anatembea na kila star. Kwa ile kitu imejengeka hivyo. Kwa hata wazazi wetu ukimwambia baba mimi ni msanii, anakwambia sitaki hiyo biashara, yani acha nitakuja kuulia mbali. Kwa hiyo unakuja kugundua kwamba usanii unaonekana kama ni kitu cha uhuni, lakini kiukweli nikwambie honestly, usanii ni biashara kama zilivyo biashara zingine na inategemea na kichwa cha mtu. Kwa hiyo kwa maana kwamba mimi hapa mziki umeniathiri, by the way nisikudanganye, mimi nilikuwa na familia na mke na watoto wawili. Ni mke wangu kiukweli ana changamoto hiyo na mimi, yani kwamba hapendi hichi ninachokifanya, hapendi. Lakini wakati niko naye nampata, alikuwa anajua anafanya music na alitulia. Sasa kadri muda unavyoenda naona shughuli ikawa tofauti.
Yes, My Last Warrior ni EP yako au vipi? Ina ngoma ngapi na ina majina ya hizo ngoma ili watu wanapoenda kusearch basi iwe easy?
Yeah, sure. Kwa wale wanaoitizama Swahili na kunisikiliza Nezo B, ukiingia YouTube ukiandika Nezo B TZ pale, channel yangu utaiona, utaona picha yangu pale profiles, alafu utaona kazi zangu nyingi sana. Lakini recently kazi ambazo ziko ni video ya My Last Story, yani nimeishoot iko pale, nimeshai upload, lakini alifanya director Joy by the way, lakini ile video iko under premiere. Kwa hiyo ndo ya kwanza kabisa. Lakini after hapo utakuta interview zangu radio tofauti tofauti Arusha, na baada hapo sasa utakutana na EP yangu ambayo ina ngoma sita. EP yangu nimefanya ina ngoma sita ambazo zote ni Bongo Flava nimeimba. Lakini kuna mchanganyiko wa nyimbo kwenye Bongo Flava, ujue kuna R&B, kuna zuku, kuna mdundiko. Kwa hiyo nimefanya hizo staili zote, yani mdundiko, zuku, R&B.
Collabo
Collabo kwenye hiyo EP yangu sijafanya. Yani EP yangu niko mwenyewe. Na ngoma ya kwanza kwenye EP one man, kuwaonyesha watu na uwezo gani.
Army
Unajua sometimes unapofanya kazi mwenyewe unajaribu kuwashow watu kile ulichonacho. Kwa hiyo mimi nilifanya EP yangu tofauti, sikumshirikisha mtu, niko mwenyewe. Na ngoma ya kwanza kabisa kwenye EP inaitwa My Last Warrior, ambayo ndo ngoma imebeba EP na ndo nimeifanyia video, watu wengi waliipenda sana. Ngoma ya pili inaitwa Msori. Ngoma ya tatu inaitwa Pretty Girl. Sawa? Ngoma ya nne inaitwa Moyo. Ngoma ya tano inaitwa Banju. Ngoma ya sita inaitwa Nipe Mapenzi. Hizo ndo ngoma zangu.
Banju kidogo ime title yake ni Kifaransa.
Yeah man, Banju. Watu wana by the way, watu wengi wanauliza sana Banju unamaanisha nini? Banju.
Yes, tuambie kuhusiana na Banju, bila shaka ni title fulani hivi unique sana.
Yeah. Watu wengi wanajaribu kuuliza kwa nini Banju. Unajua ukiwa studio kuna vibes unazipata, si ndio? Na kuna baadhi ya maneno feelings zinakuja pale pale, unakuta umetaja tu kitu pasipo kujua. Kwa hiyo mimi nilikuwa naimba hilo neno likaja tu Banju Banju, ilikuwa ni kama intro. Kwa hiyo jamaa hivyo sikia Banju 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 yeah. Banju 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 yeah. Mwanangu mbona hiyo Banju ni oji, acha usitoe, imekaa. Nikamuuliza sasa maana sielewi. Akaniambia hiyo kikwetu tunamaanisha kitu kizuri. Oh, nikaona kwa sababu pia nilikuwa naimbia mtoto mzuri. Kwa hiyo nikaona iende hivyo hivyo ngoma itwe Banju kwa kumaanisha pisi nzuri.
Lugha gani?
Sasa alafu nimesahau kumuuliza mshikaji kwamba ni lugha ni watu wa wapi, sijui Singida, sijui wapi mwanangu sielewi. By the way nitajaribu kufuatilia.
Hiyo ni homework.
Homework hiyo, homework brother.
Sure.
Sure.
Na My Last Warrior.
Yeah.
Kwa nini My Last Warrior EP imeitwa hivyo?
Yeah.
What secret behind?
Ukiangalia EP yangu ina ngoma sita, alafu zote nimewaimbia wanawake. Wanawake tu kwa sababu si wako wengi, so mmoja sija mention. Kwa hiyo paka naipa EP jina la My Last Warrior, nilikuwa namaanisha shujaa wa mwisho, si ndo maana yake? Kwamba shujaa wa mwisho kwa nini? Shujaa wa mwisho kwenye mapenzi, yani hakuna mwingine, yani yeye ndo top ya wote. Na kwa sababu pia nilikuwa nawasifia kule ndani mabinti, kwa hiyo nikaona it's good kwamba nikaipa My Last Warrior kwamba huyo ndo shujaa wangu wa mwisho. Si umeshaelewa pointi hapo kidogo ya. Kwa hiyo kwa maana kwamba nililenga target ya kumsifia mwanamke akae kwenye kiwango ambacho pia EP nayo itaonekana iko na uzito ule.
Kwa hiyo ukisikiliza EP nilichokuwa naimba na title unaona zinalandana. Yeah. So unaipa EP jina hili afu ulichokiimba kule aki contact haziendani. Yeah man.
Yes, kwenye EP hamna collaboration. Yeah. Mpango wa collabo na ukoje na ni wasanii gani ambao una dream kufanya nao kazi?
Kwenye EP nimejaribu kufanya mimi kama mimi, kwanza kuonyesha uwezo, na nashukuru EP imefanya vizuri sana, uwezo umeonekana, na ile kwanza nimetoa ile EP yangu nimepata watu wengi sana, marafiki wengi, mashabiki wameongezeka, YouTube channel yangu inazidi ku rise up. Kuna chuo kimoja kiko huko Njiro hata mimi sikifahamu. Kuna washikaji zangu naona wanamuziki walifika kule, akina Odi Jambo. Fika kule, kuna washikaji wengine washaifika kule kibao. Sasa siku moja nakutana na mshikaji mmoja anambia, "Da mwanangu wewe ni hatari." Nikamwambia kwa nini? Kaambia kuna chuo moja nimefika nakuta watu wanasikiliza EP yako. Kwa hiyo unaona kwamba EP ilifanya vizuri, lakini sio kwamba sina collaboration, hapana, no. Ile EP ilitakiwa niifanye tu nikiwa mwenyewe, lakini collaboration zipo. Sasa hivi stock yangu nikiangalia na ngoma kama 7 ambazo kuna collaboration na wasanii wakubwa. Labda nikudokeze tu hapa na Swahili TV leo kwa mara ya kwanza. Hii ni exclusive bang hapa au vipi bana, kutokea kwa King yo. Kiswahili TV au vipi bana? Nimefanya collaboration na wasanii wafuatao ambao ni wakubwa kwenye ngoma zangu mpya ambazo zinakuja. Kwa hiyo mtegemee hivyo. Msanii wa kwanza ni Nash MC, Maalim Nash. Tunamuita balozi wa kahawa. Na ndugu wangu naona saizi yuko Marekani anazunguka anafanya tour zake, maisha yanaenda. Of course yule bro amenisupport kupitia Kambona, Masai Kid One Voice, tumefanya kwa Lick Touch Noise Maker. Nimepiga naye yeye ngoma na pamoja na Lick Touches amepita chorus. Kwa hiyo kuna kazi niko na Maalim Nash, alafu ni hip hop man. Kwa hiyo kuna wale ambao walikuwa wanajiuliza Nezo anaimba tu anabana, watasikiliza sasa mziki. Umeona? Alafu kuacha hapo kuna collaboration pia na msanii anaitwa Rasco Sembo. Rasco Sembo amefanya ngoma fulani na Bernai. Kuna ngoma yake inaitwa Mungu Baba ambayo yuko na Muki wa Makomando. Sasa ile ngoma mimi nimeifanya remix. Umeona eh? Kwa hiyo ile ngoma na nayo ni moto hatari. Umeona, hizo ni collaboration na watu wakubwa tu. Alafu kuacha hapo pia nimefanya collaboration na msanii wa Kenya anaitwa Ivy Lynn. Huyo ni msanii wa Kenya anafanya vizuri sana. Ukiingia kwenye channel ya Black Market Africa ngoma zake ziko pale. Kwa hiyo nimeweza kufanya paka kazi outside na nchi yetu. Kwa hiyo pia ni hatua kubwa. Alafu zingine next zitakuja.
Hao ndio ambao umeshafanya.
Hao ndio ambao nimesha.
Hao ndio ambao umeshafanya nao.
Na kuna
Wengine ambao mna dream, una dream.
Kiukweli sitaki nikudanganye, wasanii karibia wote wa Bongo ambao ni wazuri nataka nifanye nao, lakini sina intention kwamba nimemlenga nani direct. Atakayetokea kama wengine Maalim Nash na wengine niliofanya nao, kama akina Tundaman shafanya naye. Kwa hiyo wakitokea wengine mimi naamini tutafanya.
Nezo B aka King of Sanawari au vipi? Niko naye hapa. Unaendelea kutazama Kiswahili TV. Hii ni exclusive interview. Mimi naitwa Nelly, Instagram Nel IOTZ ndio vile ambavyo natumia. Nezo B King of Sanawari. Bado kuna changamoto ya nani King of Sanawari?
Changamoto hamna bro, everything we done bro. Hii kitu
Anza changamoto hamna.
Changamoto hamna. Changamoto hamna kwa sababu nilishakuwa king na mpaka sasa hivi ni king, na always everybody knows me, I'm the king of Sanawari. So what I have to do ni kufanya tu lile jina likae kwenye sehemu yake ilipo. So maybe nikiretire kuna some other guys nitawaangalia wenye experience kubwa kama mimi nikawapa king. Yeah, lakini mimi ndo niko pale kwenye peak na represent Sanawari yangu na kila mtu anaelewa. Kwa hiyo hata nikienda media yote sasa hivi yani watu wanajua huyu king ameingia. Man. Kwa hiyo sina changamoto. Alafu watoto wadogo nishasema sasa nashangaa wamekaa kimya tena, hawa watoto wana tena kipya cha kufanya. Umeshaelewa? Man. Kwa hiyo hawana cha kufanya bro.
Sasa cha kufanya kamua action zao. Next project. Mafans wako wanakutazama sahi na wanakusikiliza pia. Hebu ongea nao.
Oh, people's in A town, people's in TZ. Au vipi bana eh? Buddies in TZ, buddies in A town. I'm Nezo B. Kitu ambacho nataka niwaambie ndugu zangu mnaosikiliza Kiswahili na kunitazama kupitia hii channel, kwanza kabisa nipende kuwaambia nawapenda sana. Nezo B sijawahi kulala na mnajua mikiki yangu. So kitu ambacho kinakuja sasa hivi itakuwa ni the biggest thing kuliko ile EP ambayo nimeiachia, trust me. Na nataka niwape zawadi moja nzuri. Aidha nikaachia hiyo collaboration ya remix ya Baba ambayo niko na Muki wa Makomando na Rasco Sembo, au nikaachia hiyo ngoma niko na Maalim Nash na Bob Lim.
So mi nafikiri tu mkae kwenye mitandao ya kijamii karibu sana na mimi kupitia akaunti zangu ya Facebook, Instagram, Twitter. Wewe andika tu Nezo BTZ unanipata. So pale ndo mambo mengi utaona ya kwangu ambayo yanakuja. Lakini pia msisahau ukiingia kwenye channel yangu ya YouTube bana Nelly, pale kwenye channel yangu akiingia watakutana na video mpya kabisa inaitwa My Last Story ambayo iko premiere, imeandikwa premiere. Mwezi wa 10 hivi inakuwa released. Bonge moja ya video, director Joy ametisha. So pale wataona nilivyo.
Yes. Ibana, I hope kwamba umeenjoy, umefahamu vitu vingi au vipi eh? Huyo ni Nezo B, mfalme wa Sanawari. Nel IOTZ, that's my name. Kiswahili TV ndo ambayo unaitazama sasa hivi. Naamini kwamba pia umeenjoy, lakini pia shout out za kutosha pia kwamba umechill na tutazama au vipi eh? Asante pia kwa wanangu wa faida EM_clothing. Hawa ni wataalamu wa kuuza mavazi fulani ya kijanja sana, t-shirt kali, cap kali au vipi eh? Lakini pia kuna sneaker kali kinoma noma pale za maana za kinyamwezi sana, lakini pia kuna sweta fulani hivi za kishua sana. Wako maeneo ya stendi kubwa jijini Arusha, ambako ukifika pale tu ukiulizia EM_clothing pale utafikishwa fresh na utaweza kupata huduma bora. Lakini usisahau Jajaz Brandi, hawa ni wataalamu pia wa kutengeneza suti, lakini pia na kutengeneza uniform. So unaweza ukatengeneza ukaweka oda yako pale ukapeleka ukatengenezewa, ama ukacheki ambazo utakuta tayari za kupendeza, basi ukachukua suti yako pale ukaangalia uniform zenu ambazo zinaweza zikawafaa fresh, mkaenda mkatumia uniform za aina zozote zile wanatengeneza, ziwe ni za kwaya, ziwe ni za shule, ziwe ni za kampuni ya ulinzi, wherever tu vile ambavyo itakuwa au vipi eh? Cha msingi kikubwa pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Kiswahili TV. I'm out.